Mapenzi yana stori ngumu sana, ngumu sana, na yanahitaji watu wenye mioyo migumu pia. Sasa mimi moyo wangu naujua ni mdogo, na ndio maana nimeona niwaachie wenye mioyo migumu wapambane na hayo mapenzi.
Shida nyumbani, njaa tumboni, riziki ya mbwa miguuni mwake. Kwa macho huoni, maumivu moyoni, sikuwa na namna, lazima nisake do. Baba alikufa hakuacha hata kibanda, hatuna nyumba bado tumepanga, haina mtaji biashara ya kudanga, ila naogopa kifo. Ah, mimi naogopa kifo. Before I meet you, before I meet you, kabla sijakutana nawe, before I meet you, before I meet you.
Mabosi zangu.
Unajua hatimaye watatuzoea katika kiwanja. Hivi ni kwa nini unapendelea katika kiwanja hiki tu?
Si ndio uwanja wa nyumbani jamani. Hata lolote likitokea najua kupata msaada ni rahisi.
Kwa maana hiyo mimi hauniamini, si ndio?
Au mna jamani, nimeongea tu. Kwa nini sikuamini mpenzi wangu?
Sasa sikiliza. Unajua yani leo ndio itakuwa ndio mwisho wangu wa kufika kwenye kiwanja hiki hapa. Zaidi ya hapo, nataka nikupeleke kwenye kiwanja ambacho kina hadhi na wewe.
Sawa, hamna shida. Mimi nakusikiliza wewe.
Lakini si kidogo kama pametulia tulia hivi.
Nini? Ngoja nikasikilize mabosi zangu wale. Naweza nikapata hata bia moja. Muda wote nimekaa na wewe hapa, hata bia moja hujaniagizia.
Unataka kuniambia unamfahamu huyo mzee?
Ndio, namfahamu. Yule ni Lisa na huyu ni Mr. D, danga lake.
Ni mtu na mpenzi wake wale.
Ni mtu na mpenzi wake wale.
Dunia imeisha. Na ndio maana mimi nilikuwa nakwambia sina moyo wa kuyahimili mapenzi. Sina kabisa. Mtoto analaana yule jamaa.
Mimi ngoja nikasikilize wateja wangu.
Kwa kaamua mchanganye baba na mtoto.
Sasa kuna viwanja vizuri zaidi ya hivi. Tena.
Hello, Mr. D.
Yes.
Karibuni.
Asante.
Mambo.
Poa, mzima.
Mzima, umependeza leo.
Asante. Karibuni sana.
Asante.
Mr. D. Niwahudumie nini?
Mimi kama kawaida.
Na wewe?
Na mimi kile kile, labda baby, labda utakubadilisha.
Sitaki.
Nakujua wewe.
Basi sawa, ngoja nikawachukulie.
Umependeza leo.
Wewe ndio umependeza.
Lisa mwanangu, yaani leo nimeamka sijisikii vizuri kabisa.
Nini kinakusumbua mama?
Mimi ninavyoona nahisi kama kile kifua kinataka kuanza tena.
Pole, umetumia dawa?
Hapana mwanangu, sijatumia dawa. Nataka nianze process za kuanza tena vipimo. Ninachokuomba, nataka uende kule bandani ukanisaidie kuuza.
Mama, nini nikauze mkaa?
Hasa hapo kuna shida gani ushindwe kwenda kuuza mkaa?
Mama ya uko serious na mambo kabisa. Yaani mimi nini nikupimia watu mkaa mama? Mimi sijazoea hayo mambo. Sikiza nikwambie, mimi ninayo njia hapo mbadala ya kufanya. Tutafute mtu hapa mtaani, kuna watu kibao hawana hata shughuli za kufanya. Aende pale akakusaidie kuangalia hata leo, kesho, kesho kutwa mpaka hali yako itakapokaa sawa. Tutakuwa tunawalipa kwa siku hata shilingi 5,000 5,000. Hawezi kukataa.
Kwa hiyo unipeleka mimi pale mama, mimi nitakutia kabisa hasara. Kwanza yani mimi na hivyo vitu ni tofauti.
Hivi kweli wewe unasikia unachokiongea? Kwa biashara gani kubwa pale unaoifanya uweze kumpa mtu shilingi 5,000? Sasa sikiliza. Hiyo shilingi 5,000 ya kutoa kwenda kumpa mtu pale mimi sina. Cha kufanya, jiandae uende bandani. Jioni ukirudi nenda kwenye shughuli zako.
Sasa unazunguka muda wote, kama tatizo pesa ungeniambia. Mimi nitakuwa namlipa huyo mtu hiyo 5,000 hata ya wiki nzima mpaka hali yako itakapokaa sawa. Nitamlipa mimi, hutotoa wewe. Lakini sio mimi kwenda kunika kwenye mkaa. Mama, mimi ona nilivyo ngozi yangu hivi. Ni nataka niharibike jamani. Ngozi yangu ikomae niwe kama magunzi ya mahindi sijui.
Sasa nakwambia, utake utaenda, usitake utaenda tu kuuza mkaa na mayai yale.
Banda, hatuna nyumba bado tumepanga, haina mtaji biashara ya kudanga, ila naogopa kifo. Ah, mimi naogopa kifo.
Vipi mama la mama?
Poa, umenishangaza. Vipi tena hapa kwenye mikaa?
Wewe acha tu Malisa anajisikia vibaya kwa hiyo kaniambia nije kusimamia hapa siku mbili tatu.
Ah, kwa hiyo sasa hivi kaamua kubadilisha biashara, kaachana na genge kahamia kwenye mikaa, si ndio?
Mwenzangu nilivyompa ile pesa akasema yeye anataka abadilishe, hataki tena kurudi kwenye genge, anataka auze mkaa na mayai. Mwenyewe sijui ndo kaona yana faida sijui nini. Ila naona kidogo hali sio mbaya tofauti na mwanzoni kule gengeni.
Kwa hiyo unafanya nini sasa hapa?
Sasa Suzi, maswali gani na yeye? Au ushapiga vitu vyako nini?
Hapana, kwa sababu nashangaa wewe ndio unauza.
Sasa nimekwambia mama anaumwa, kaniambia mimi ndo nishikilie siku mbili tatu hizi.
Lakini Lisa mpenzi wangu, hata kama mama anaumwa, si ungemwajiri mtu ungemlipa hata 5,000 kwa siku akuuzie.
Yaani umeona hilo wazo, mimi nilikuwa nalo kabla hata hujaniambia. Na usinione nimekaa hapa kama nimependa. Mama yako nimemwambia kakataa kata kata. Akasema sasa mimi kuna faida gani ya kuzaa? Yaani hapo umetaka utaenda, hujataka utaenda. Nimezaa mtoto wa kike mimi, sijazaa Slay Queen. Nikaishiwa pozi, na kama unavyomjua mama yako akishashikilia jambo. Ningefanyaje?
Sawa, lakini kama kujua unajidhalilisha, wewe brand yako kubwa shoga yangu, sasa hivi wewe ng'ambo ngali ngali. Hasa sponsor likipita hapo lidanga likikuona, si unashusha nyota yako mama.
Itabidi tu kubaliana na hali halisi. Sasa nifanyaje? Sasa ndio uhalisia wangu.
Hapana, kwa kweli sio kwa mikaa.
Ehe, tuendelee.
Hapo hapo. Kwa hiyo mpenzi wangu, hapa jiandae, pendeza, twende. Bia kama zote mama, nyama za kusaza. Upo mpenzi wangu? Bolti tunaboltiwa mama. Sisi ni kuvaa na kwenda. Sijui unanielewa?
Nimekuelewa Suzi, lakini kuna kitu kimoja. Yaani mimi mwenyewe leo sina mood kabisa ya kutoka. Nimemiss sana mume wangu. Hapa nilikuwa nimepanga jioni nikaona ni naye.
Yaani ushaanza kunitibua Lisa. Yaani mimi nikiongea mambo yangu ya muhimu unamuingiza Jarufu.
Suzi, wiki hii mimi sijaonana naye, naonana naye tu juu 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 juu. Jamani nimemiss.
Lisa, nini wiki? Mtu amuoni bwana yake hata wiki mbili, wewe unasema wiki? Huyo Jarufu kinaenda kwa shilingi ngapi? Piga mahesabu, nimeshakwambia pale kitambaa cheupe yule bwana atakuwa na marafiki zake. Kwa hivyo inamaanisha yani pale pesa ni za kumwagika kabisa. Yani wewe ukirudi kwenu umejaa.
Sawa Suzi, afu subiri nikukumbushe kitu kimoja. Tukiwa tunamuongelea Jarufu, usimuongelee kama mteja wangu au sijui danga langu. Yaani usiweke mambo ya pesa kabisa. Mimi yule ni mwanaume wangu permanent. Mpe heshima yake.
Bwana huo permanent umekuja sasa hivi. Mwanzoni alikuwa danga au unadanganya? Si alikuwa danga yule? Huo permanent umekuja hapa mbele, tuna hapa katikati. Kwa hiyo usinitibue kabisa tena usinichanganye na Jarufu wako. Tunaenda twende.
Mimi siwezi kutoka leo, tutoke basi kesho mama yangu.
Wewe hii? Yaani kwa hiyo wagailisha leo party waifanye kesho. Kwa kuwa wewe nani au sisi nani? Party ipo leo. Jiandae, jioni tunatoka. Umenielewa?
Mimi utanisamehe, siwezi kwenda.
Lisa, usipokuwa makini huyo Jarufu wako huyo atakufanya ufe maskini. Muone.
Before I meet you, before I meet you, kabla sijakutana nawe, before I meet.
Yay! Shemu huyo.
Shemu.
Niambie shebu wangu.
Kumbe ni wewe.
Wewe ulijua nani? Kuna kama Suzi hapa mtaani? Shem, wewe mwenyewe unaelewa, no one like mimi. Ah, wewe. Ah.
Naelewa mambo yako. Kama kawaida yako, yani unapenda vitu vitamu tu.
Mimi tena. Ila Shem sasa hivi umetususa, uonekani, umeadimika, umepotea. Au ushapata kipotabo kipya? Maana wanaume na nyinyi amchelewi.
Hamna kitu kama hiko. Mimi na Lisa, Lisa na mimi. Siwezi kuwa na mtu mwingine yoyote yule zaidi ya Lisa.
Ah? Ya ukweli hayo? Aya, unaelekea wapi? Maana unanisurprise mtaani kwetu, sio kawaida yako.
Ah, namfuata Lisa hapo.
Siniambii. Shemu ufi haraka. Mimi mwenyewe nimetoka hapo hapo gengeni kwa mama yake.
Wewe.
Analalamika amekumisi Jarufu jamani, jei wangu mimi. Nakuja hapa nakutana naye. Shemu wangu wewe, yake Mungu una Mungu. Yaani wewe miaka 800.
Kweli unachosema?
Utazeeka utaota mvi.
Sawa. Na mimi nitafanya mipango, mambo yangu akikaa sawa kidogo nitawatoa out out.
Shemu. Jamani, umenikosha Shemu, mambo yangu ninayoyapenda mimi. Mzee wa kitonga, mzee wa bia za bure. Ah, taenjoy sana jamani. Ole wako ni wewe umenidanganya.
Ah, siwezi kukudanganya.
Kweli?
Ahadi yangu iko pale pale.
Ah, kwa hiyo niandae mdomo yani.
Wewe tuna tumbo lako.
Ah, hebu gonga. Oya, nitapiga vitu vyangu hiyo siku. Ah, jamani.
Basi sawa shemu, acha nikuache. Nimwahi kidogo Lisa wangu.
Kwa shemu wangu.
Poa, bye.
Before I meet you, before I meet you, kabla sijakutana nawe, before I meet you, before I
Mambo.
Poa, mzima.
Mzima, hali yako?
Safi, ndio mama uje unichukue sasa hivi?
Sasa nataka nichelewe tena. Huo ndio muda.
Jamani, yaani mimi nikajua basi jioni jioni kigiza kiwe kimeshaanza kuingia ingia, sasa hivi hata sijafunga bado.
Lazima iwe mchana kweupe ili hata nikipita mtaani watu wanione natembea na mrembo.
Unapenda sifa kama mhaya.
Alafu yule nimepita hapo mtakati, nikutana na rafiki yako.
Suzi.
Suzi. Ah, kumbe ni mcheshi. Sijakutegemea kama mcheshi kiasi kile. Yaani kwanza najisikia raha kuona marafiki wa mke wangu wananichangamkia kuliko maelezo. Wananipenda na pia wananijali.
Ni kweli ndio, Suzi anakupenda sana.
Na hiyo hivyo siku zote. Maana maisha ya siku hizi ukimpata mwanamke kuna wengine wanakuwa wanafiki kibao kila kona. Kama marafiki tu wako hivi, basi nategemea hata mama mkwe naye atakuwa iko hivi hivi. Hakuna kitachobadilika.
Ni kweli kwa sababu hata hivyo nyota zetu zimeendana.
Kweli eh?
Sasa mume wangu, naomba basi nije baadaye ili nisikusumbue tena uende afu urudi. Sasa hivi muda wa biashara bado. Hivi hivi hapa nikitoka itakuwa ngumu baba. Najua umenimiss mume wangu. Lakini leo tunaonana, I promise you.
Kama unalijua hilo, basi naomba ufanye haraka hivyo. Sawa? Kwa sababu kwa jinsi
Nimekuelewa.
basi njoo nikumbatie.
Nenda bana, sitaki.
Unaogopa watu au?
Haya basi.
Hapo sawa, lakini kisirawizi lo.
Toka hapa bana. Bye.
Usikose kuja eh?
Sawa.
Hivi swala la wewe kwenda kumtambulisha Lisa nyumbani kwenu limeishia wapi?
Lipo pale pale. Kuna mambo tu fulani hapa katikati yameingiliana. Kwa nataka niweke sawa, afu mambo hayo yataendelea.
Jarufu, chelewa chelewa utakuta mwana sio wako. Inabidi umtambulishe.
Ni sawa unachokisema. Na ninafanya hivyo kwa haraka zaidi. Ila sasa sitaki kufanya haraka haraka sana.
Kwa sababu vitu ni vingi kaka.
Wewe unasema maneno sasa hivi. Au umpendi ndugu yangu?
Usije kusema kitu kama hiko tena kaka. Unajua fika napompenda Lisa. Moyo wangu wote umetua pale. Kila kitu changu nafanya kwa ajili yake. Sipumui mimi.
Sasa tutajuaje kama unampenda na swala la kwenda kumtambulisha tu linakuwa gumu?
Alijaa gumu. Ila soon tunafanya hivyo.
Sawa, mimi nasubiria tuone kama kweli utaweza kutimiza hizo ahadi ambazo umeziahidi ama utaishia mitini.
Ila sasa promise yangu iko pale pale. Tunaenda wote.
Unajua nikwambie kitu Jarufu. Wazee wa zamani walikuwa na faulu sehemu moja. Hautakiwi kulala na huyu mwanamke mpaka mtakapomaliza process za kuoana. Unajua kwa nini walikuwa wanafanya hivyo? Kwa sababu sisi wanaume tuna katabia kamoja. Tunatamani na hatujui kama tumetamani, tunahisi kuwa tumependa. Tunakuja kugundua kuwa tulitamani, tayari tumeshalala na huyu mwanamke mara mbili, mara tatu, mara nne, mara tano. Na ndio maana ukakuta unavyoingia kwenye mapenzi unakuwa yani umemshiba ule mtu, yuko moyoni, upumui, ufurukuti. Ukilala naye tu asubuhi ukiamka unaanza kujiuliza, aya, nimejichanganya nini mimi hapa jamani? Mbona nimeingiza cha kike?
Ni kweli unachokiongea. Lakini kwa upande wangu mimi, labda nikuhakikishie, yani kwa upande wangu mimi hakuna kitu kama hiko kabisa. Kwa sababu mwanamke wa ndoto zangu ni Lisa. Yaani nimekusudia kufanya hivyo.
Mimi unajua kinachonishangaza maneno yako na yaelewa. Ila kinachonishangaza ni kwamba mwanzoni spidi ilikuwa ni kubwa sana, lakini sasa hivi naona kama gia zinaanza kugoma kuingia hivi.
Sasa kaka, si vitu vinahitaji process kidogo, mambo budget mambo yakae sawa nini.
Kwa sasa hivi ndo najua kama mambo yanahitaji process, lakini kipindi cha nyuma wakati bado mambo ya moto ulikuwa hujui kama yanahitaji process.
Tatizo na wewe pia unazingua.
Mimi niko upande wako.
Nashindwa hata kuelewa. Unajua tabia ya rafiki yako inanitia ukakasi. Yaani sio kupokea simu yangu, sio kujibu meseji zangu. Yaani hata akipatikana basi anakuja muda anaotaka yeye. Sasa sijui ni kwa ajili gani.
Hivi Mr. D, kwa hiyo una shida gani? Eh? Mimi nikategemea show yangu ya siku ile itakuchanganya, lakini bado naona mawazo yako yote yapo kwa Lisa. Kwani nikakupa kitu gani yule ambacho mimi nimeshindwa kukupa?
Mimi naona tuachane na hayo. Anachonipa nakijua mimi, au alichonipa nakijua mimi. Nataka kukuuliza tu kwa mara nyingine. Ana shida gani kwa sasa hivi?
Kamuulize yeye mwenyewe.
Kwa hiyo Suzi ndo ananijibu hivyo. Okay, basi niache niende. Nitajua mimi mwenyewe cha kufanya.
Tena sikia. Hayo masuala ya kuniulizia mimi kuhusu Lisa naomba uyaache. Si umenielewa?
Suzi. Mambo vipi?
Poa Juli, niambie.
Safi. Yule mzee namuonaona hapa mara kadhaa. Vipi, ndo danga lako jipya nini?
Juli bwana wewe, hebu acha hizo. Ile danga la Lisa tena linatema hela kama harufu ya choo. Ah, mzee ana baya yule. Ana baya kabisa yani.
Sikiza nikwambie kitu kimoja. Rafiki yako anazingua sana. Na hapo alipo anamtengenezea bomu kubwa Jarufu bila yeye mwenyewe kujua. Mshauri.
Juli. Juli, mwanamke aliyekamilika lazima awe na mafiga matatu, kwa sababu figa moja halivisi chakula.
Ah, hiki kizazi cha nyoka. Nikwambie kitu kimoja. Rafiki yako anakosea sana. Na wewe kama ni rafiki mwema kwake, jaribu kumshauri. Maana bomu analomtengenezea Jarufu ni kubwa. Kubwa mno na linauma.
Juli, nakuomba usimwambie kitu chochote Jarufu.
Hivi kwa akili yako unafikiri naweza nikaacha kumwambia? Nimwangalie rafiki yangu akiteketezwa na wanawake washenzi kama nyinyi? Never happen. Alafu unazingua. Wewe unazingua. Subirieni.
Nisikilize. Endapo utamwambia Jarufu kitu chochote kile, tunakugeuzia kibao. Nadhani unanijua vizuri vile. Sio mgeni kwako kabisa yani.
Unataka kusemaje? Ama unamaanisha nini? Unanitisha?
Sikutishi, ila nakwambia. Endapo utamwambia kwamba wewe ndio ulikuwa unamtaka Lisa.
Before I meet you, before I meet you, kabla sijakutana nawe, before I meet you, before I meet you, before I meet you, kabla sijakutana nawe, before I meet you. Shida nyumbani, njaa tumboni, riziki ya mbwa miguuni mwake. Kwa macho huoni, maumivu moyoni, sikuwa na namna, lazima nisake do. Baba alikufa hakuacha hata kibanda, hatuna nyumba bado tumepanga, haina mtaji biashara ya kudanga, ila naogopa kifo. Ah, mimi naogopa kifo. Before I meet you, before I meet you, kabla sijakutana nawe, before I meet you,